So Watanzania watatu wameweza kutajwa kwenye hino video ambao nakuachia na huyu mdada kutoka 254 Kenya, ambapo amemtaja Mbosso Khan yule ambaye ni msanii ambaye alitoka WCB, na akamtaja Zuchu vile vile pia ambaye ni msanii ambaye yuko ndani ya WCB Wasafi, na vile vile akamtaja yule ambaye anajiita Aisha Feruze ambaye ni mwanadada fulani mwenye figa fulani hivi, ambapo alitukana Wakenya hapo awali alipokuwa yuko Kenya kwenye ile show ya Obinna the Show pale, ambapo alikuwa ametusi Wakenya na kuambia wanadada wa Kenya ya kwamba wananuka sababu hawajui kuoga. Tumsikilize.
Wakenya, yani nimekuja nikagundua Wakenya ni watu ambao ni wazuri, na kama unaleta tabia za kijingajinga ni wabaya sana. Unanielewa? Kwa sababu gani nasema hivi? Wakati wa CHAN tournament kulikuja pale kwenye stadium Kasarani kukapigwa ngoma hivyo ya Mbosso ile Power, kila mtu aliamka. Wewe watu wanaimba Power, kila mtu aliishiwa power. Unanielewa? Nyimbo ya Mbosso ilivyopigwa, kwa sababu Mbosso vile wenyewe wanavyosema, Mbosso hajawahi wadharau, Mbosso hajawahi ongelea kitu chochote kibaya kuhusu Kenya. Lakini sasa akaja Zuchu. Hey! Yani waona kila mtu yuko bize na shughuli zake, wao wanaimba national anthem, wao wanafanya nini, unanielewa? Yani kila mtu ana shughuli zake tu pale. Zuchu akiperform, Wakenya nao wana perform national anthem. Yani performance zilikuwa kadhaa. Performance zilikuwa kadhaa, unanipata? Alafu kuna kile kisanga cha yule Aisha Feruzi ile alikuja akasema sijui wasichana sijui ya Kenya sijui ya wapendi sijui kwa sababu ana nini na nini, bye. Yani akaunti ilienda kila mahali bila hata kujua. Sasa yuomba msamaha kila mahali, Wakenya wanamwambia arudi kule kule kwa Obinna Show aka apologize kule kule. Si alikuja akasema hawapendi pale, sasa apologize kule kule. Nakwambia ni kisanga after kisanga. Ndio nakwambia wanaweza wakakuinua wakakujenga na waweza wakakubomoa dakika hii sekuncha sekuncha, baba sekuncha. Nyewe Wakenya hawataki mchezo, Wakenya hawataki mchezo.
So ladies and gentlemen, huyu mwanadada wetu hapa ameanza kutuambia kwamba Wakenya ni watu wa maajabu sana, ama Wakenya ni wale watu ambao wakitaka kukupandisha wanakupandisha wepesi haraka sana, na Wakenya wale wale pia vile vile wakitaka kukushusha wanakushusha kwa wepesi na haraka sana sana vile vile pia. Na hapa ndipo alipokuja toa mifano ya Watanzania watatu kwa yale mapenzi ama kwa zile chuki ambazo wamejijengea wenyewe nchini Kenya. Na tuanze tu na huyu ambaye anaitwa Mbosso Khan. Mbosso Khan ni msanii fulani hivi ambaye alikuwa WCB ambapo anafanya vizuri kiukweli, na alikuwa akifanya vizuri pia bado vile vile pia, na alikuwa akifanya vizuri hata kabla kuingia WCB ambapo alikuwa yuko Yamoto Band. Na hiyo basi Mbosso Khan ametokea kuwa kipenzi cha Wakenya wengi, na ukiwauliza Wakenya kwa nini mnampenda Mbosso, kitu ambacho watakwambia ni kwamba Mbosso hana dharau, mbali na yeye kujua kuimba, kwa sababu tunajua wazi kabisa ya kwamba sisi ama Watanzania kibao sana wanajua kuimba, ama wale ambao ni wasanii wengi kutoka 255 ndani ya Tanzania, nchi ya Mama Samia ile, wengi wao wanajua uimbaji, wanajua kutunga mashairi mazuri mazuri, wanajua kufanya shows nzuri nzuri. So maswala ya kujua kuimba, Mbosso mbali na yeye kujua kuimba, mbali na yeye kujua kutunga mashairi mazuri, lakini pia vile vile mbali na yeye kumiliki jukwaa wakati wa kutumbuiza mashabiki, lakini pia kitu ambacho kimefanya mpaka Wakenya wakawa wanampenda sana ama kutokea kuwa ya kwamba yeye ndio mwimbaji wao bora ni ile kwamba ni mtu ambaye hana dharau kamwe. Sasa leo niko na hakika 100% ya kwamba ukimwambia Mkenya ama ukiwauliza Wakenya kwa jumla ni msanii gani ambao mnataka aje awapafomie ama aje awaimbie awatumbuize kwenye tamasha fulani, watakutajia Mbosso ama Ali Kiba, Ali Swalehe Kiba ambaye ni King Kiba huyu. Kwa sababu gani? Watakwambia hawa ni watu ambao hawajatudharau na hawa ni watu ambao wametuonyesha mapenzi ya ukweli nchini Kenya, ambapo hata Zuchu pia alipokuwa amekuwa appointed ya kwamba ni yeye ndo atakuwa ya kwamba ni msanii mkubwa ambaye ataenda Wakilisha ama ataenda tumbuiza lile tamasha la fainali la CHAN pale Kasarani Nairobi, washabiki wengi ama mashabiki wengi wa kupenda Bongo Flava na Kenya walikuwa na ile kauli ya kusema kwamba hatumtaki Zuchu, tunamtaka Alikiba. Kama hatuwezi pata Alikiba, basi mtupe Mbosso Khan, kwa sababu these are the loved artists, ama hawa ndio artist ambao wanapendwa zaidi nchini Kenya. That is one. Second, masuala mazima ya Zuchu kuzalauliwa. Zuchu kuzalauliwa pia ilikuja hivi kwa sababu tuliona kwamba Zuchu alizarauliwa kiukweli. Zuchu alizarauliwa na kuzarauliwa kwa Zuchu kuliletwa nale masuala kwamba kuna video fulani ambapo ilionekana Zuchu akionekana kambe kama anasinywa ama amekorogeka ama amechoka tuseme na Wakenya, baada ya kwamba Wakenya walikuwa wanamuingililia yule ambaye ni rais wao Suluhu Hassan Samia. Sasa Zuchu alijaribu kujiingiza kwa siasa wakati yeye siyo mwanasiasa, na hilo ndilo lililowafanya Wakenya wakamchukia, baada ya kwamba Zuchu naye pia kuna kauli ambayo inasemekana, ambayo hapa kwa KG Chipande hatuna uhakika nayo wala hatujaipata, ambapo Zuchu inasemekana ya kwamba alikuja akatoa kauli hapo awali na kusema kwamba kamwe kabisa hatothubutu yeye kushirikiana kufanya kazi na msanii kutoka 254, wala kamwe hatothubutu kwenda tumbuiza tamasha lolote nchini Kenya. Na hivyo basi hiyo ilionekana kambe ni kauli ya dharau ama ni kauli ya kejeli. Hivyo basi Wakenya wale ambao wanapenda mziki wa bongo wakaanza kumchukia huyu ambaye ni mpenzi wa Diamond ambaye anaitwa Zuchu. Aha. Na wa mwisho ambaye ameongelelewa na huyu mwanadada wetu hapa ni msichana ambaye anaitwa Feruze ama anaitwa Aisha Feruze. Aisha Feruz, nafikiri story yake tuliongelelea zaidi ya mara mbili hapo kwa channel yetu ya KG Chipande, ambapo tulikuja tukasema kwamba ni mwanadada ambaye ana urembo ukimwangalia, ni mwanadada ambaye ako na mvutio ukimwangalia picha yake, ni mwanadada ambaye hata sauti yake inatoa nyoka pangoni, ni mwanadada ambaye ako na maumbile yake ya kivyake kiukweli, lakini ni mwanadada ambaye maneno yake akiyatoa ama maneno yake aliyoyatoa ni maneno ambayo ni ya kifitini, ya kufitinisha, na ni maneno ambayo ni maneno yenye uchungu kwa wale ambao wanaambiwa, na ni maneno ambayo yanaweza leta vita, na ni maneno ambayo yanachochea uhasama baina ya nchi na nchi, na ni maneno ambayo hayastahili hata kamwe kabisa kurejelewa wakati wote. Hapa kwa KG Chipande tunakashifu na tunalaani yale maneno ambayo huyu Aisha Feruz aliweza kuyatoa pale ambapo alikuwa kwenye show ya yule jamaa ambaye anaitwa Oga Obinna ndani ya Kenya, ambapo alidharau wadada wa Kenya kwa kuwadharau, kuambia kwamba hawa waogi wananuka, hawajui kuvaa, hata wakijipodoa hawapodezeki vizuri, hawajielewi, hawapendi. Masuala mengi sana aliongelelea kuhusiana na wanadada wa nchi ya Kenya, mpaka kafika kipindi cha kusema kwamba ndio maana mpaka wanaume wa Kenya hawapendi wake zao ndani ya Kenya, hivyo wanaenda zao Tanzania kwenda tafuta mabibi kule. That is what this lady did, na ikafika time akawa amekuwa kama mtu wa kwanza kuchukiwa zaidi ndani ya 254, ambapo ilionekana kambe kama amejichongea mwenyewe. Ndio pale ambapo Wakenya waliungana kwa pamoja na kwenda angusha ile ambayo ni akaunti yake ya TikTok, ili mradi ionekane kambe kama anafunzwa adabu. Alijitokeza mara kwa mara akiomba msamaha, lakini Wakenya ama baadhi ya Wakenya kwenye mtandao wengi wanamwambia kwamba akaitishe kule kule alikotukania Wakenya, arudi kule kule aitishe nafasi apate, ili aweze kuomba msamaha wa Kenya. Sasa baada ya hiyo yote, mimi kama KG Chipande, nisikizeni na mimi. Haya yalikuwa ya huyu mwanadada. Hasa bado yangu mimi nitawaambia kwamba Watanzania tumeinuliwa sana na nchi ya Kenya, ama Watanzania wengi sana. Kuna kipindi ambacho Tanzania kwa upande wa media we were not good, yani hatukuwa vizuri kabisa. Media nyingi kubwa wakati huo zilikuwa ziko Kenya. Wakati kipindi cha kina Alikiba wakianza mziki, kina AY wakianza mziki, kina FA wakianza mziki, ni wakati ambao kina Master J wakianza mziki, hao wote name them, kina TMK hao name them, kina Matonya, ni wakati ambao hatukuwa kama Tanzania na media ambayo ni media kubwa ambayo ingeweza kusukuma miziki ya wasanii wetu ambao walikuwa wasanii bora East Africa, na wasanii ambao wanajua kutunga tungo nzuri nzuri, wasanii ambao wanajua kuimba nyimbo nzuri nzuri na kuzifanyia kazi, lakini kuzisukuma zile nyimbo ili ziweze kuchezwa in a large wide watu wasikie, ilikuwa mitambo yote hiyo ama vifaa vyote hivyo ama media zote hizo Radio station pamoja na television stations zote zilikuwa zinatoka nchini Kenya. So tukubaliane ya kwamba Wakenya wametuinua ama Wakenya wameweza kuinua Tanzania kiupande wa mziki kwa njia moja ama ingine, lakini Tanzania ilipokuja ikajitambua sasa na ikaja ikajua kwamba okay, so there's this way ama kuna hino njia tunaweza tukaichukua tukafanya pasi kutegemea nchi ya Kenya. Tanzania wakachukua ile njia na sasa hii Tanzania imekuwa nchi ambayo ndio inaongoza kwenye media kalikali na nzuri nzuri hapa barani nitasema barani hii East Africa, East Africa kwa ujumla, that's what I can say. So wale wa kucomment uchafu uwanja ni wenu, wala kucomment usafi uwanja ni wenu, lakini zile comment ambazo nitaziomba kwenu, nitaka mniambie, je, wewe kama Mtanzania unahisi ya kwamba Kenya ilicheza part ya kumfanya Mtanzania ajitume kwa nguvu ili awe na media nzuri? Je, unadhani Kenya ilicheza nafasi ama Kenya ilichukua nafasi ya kushabikia wale ambao ni wakongwe ama wale ambao ni wasanii wetu wa zamani ili mradi nyimbo zao ziweze kusikika mbali zaidi? Na swali lingine ambalo nitampelekea Mkenya pia vile vile aweze kucomment kwenye comment section hapo ni je, Kenya nataka kuuliza swali lakini ile swali nitakauliza watanitukana, so sitauliza. It is for a reason. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.